What's up my people? Kwa majina mimi naitwa Lugano Danken. Kwenye The King and the Code niliplay character ya Yusuph, baba yake Yesu.
Neema na rehema zisifarakane nawe mwanangu, ukaziandike juu ya kibao cha moyo wako, ukakue ukimpendeza Mungu na wanadamu. Mwanangu anatabasamu. Umekumbuka kubeba nepi za mtoto? Maana tutakuwepo hapa hekaluni siku nzima.
Ya, nimezibeba.
The King and the Code maana yake The King ndo Yesu mwenyewe, lakini tunapokuwa tunazungumzia kodi maana yake tunazungumzia kuzaliwa kwa Yesu and resurrection. Haya mambo ya makaratasi haya yalikuwa mambo yangu wakati niko level, wazee wa kuingia na nondo. Nani alikuwa serious kupita kawaida? Kuna jamaa mmoja bana aliplay kama Mfalme Ahazi. Mwana alikuwa serious sana bwana.
Takata vichwa vyao wote mnapogiani mezani.
Mfalme, kwanza kwa nini tusifunge haya mageti yetu yote 12 haya?
Lesini na peka. Oya, mpaka kuna muda tukikaa backstage unaambia oya, Lesini na peka iko kwenye stage. Alikuwa anaua sana bwana. Kama ungepewa role nyingine ungependa kuwa nani? Bwana, kama nilivyowaambia bwana. I think hata madamu wangu director anajua. Yaani mimi usinitoe kwenye hizo scene zinazohusisha mapenzi. Nadhani kama unavyosikia, tunasikia ile sauti limekaa tu kwa ajili ya mapenzi. Unajua mi by nature nina Usulemani.
Ama hakika u mzuri mpenzi wangu. Mikono yako ni kama mianzi ya dhahabu iliyonakshiwa kwa zabarajadi. Mariam, mashavu yako ni kama matuta ya lihani. Kumbusu na nimbusu mpendwa wangu. Mariam, kwenye mikono yako kuna akiba za mapato. Na kichwani mwako ni kilemba cha hekima. Miguuni mwako mna siri ya utayari. Nimekumbuka Mariam, aliyemuita Sulemani kwenye Misali ya 31 ni wewe.
Sulemani ule. Sasa hivi maskani zako zapendeza kama nini, Mungu wa majeshi. Asa achana na hizo. Kiasi kwamba wanangu wenyewe wameniambiaga huu ni wimbo ulio bora. So na napenda sini za mapenzi. Zile sini za ni sini na peka. Siamini hizo, siamini hizo. So ikitokea napewa karakta nyingine kwenye The King and the Code, kama itatokea tena nafasi nyingine, waniweke humo humo tu, yani kwenye na roho ya ubembelezi. Yeah. Another question anasema kati ya cast wote nani alikuwa funniest backstage? Asile jamaa bwana anaitwa Ikimbi.
Ukipata na jambo usiende kwa mganga, njoo Mkuyuni, Mungu atakusaidia. Niliambiwa nisome nikakimbia umande, umeona?
Mwana alikuwa ananiua sana backstage. Kuna kile kicheko chake.
Ikimbi!
Bosi!
So tulikuwa tukikaa backstage hata kama sometimes hatuna mood, tulikuwa tuna enjoy sana. Mwana alikuwa anaua sana. So to me Ikimbi alikuwa ananiua sana wanangu. Scene gani ilikupa pressure zaidi? Kuna scene moja bwana nilikuwa naingia na punda. Kuna muda punda bwana alikuwa na speed. Alafu muda naingia naye pale pembeni wamekaa watu. Sasa changamoto ilikuwa inakuja wapi? Kuna muda inabidi nitumie nguvu nyingi sana kumfanya punda asikimbie, alafu wakati huo huo natakiwa niongee. Kwa hiyo kuna muda namgeukia Mariam. Mariam, ondoa shaka mpendwa wangu. Watu wanajua naipiga kwa spidi, kumbe mimi naelewa kinachoendelea hapa kwa punda.
Yusuph bwana, mimi nimechoka.
Karibu tunafika mpendwa wangu.
Basi mngenishusha nitembee, mgongo unaniuma.
Jikaze Mariam.
So ile scene sijui kuisahau. So ilikuwa inanipa pressure, unajua asije akaingia kwa watu washatoa viingilio vyao. So ni moja kati ya scene haikunipa pressure by the way, ila ilinifanya kidogo nikaze. Kwanza feeling ya kwanza ambayo nilikuwa nimeipata, wakati tunaanza kuigiza, though nilikuwa naambia wanangu, tumia ilikuwa tu kuigiza. Yani moja ya feeling ambayo ilinisaidia, nilikuwa na feel kale ka ufeel ka ubaba.
Nitakulinda wewe, nitamlinda mwanangu, lakini nitalilinda na kusudi lililoko ndani ya mtoto.
Kweli?
Ndio, na ndio maana niko hapa.
Na mimi ndo maana nakupenda Yusuph wako.
Unaona, kwanza sijaoa, sina mke. So the way nilikuwa na feel kile kitu ilikuwa inanijenga na feel wa huyu ndo mke alafu huyu ndo watoto, umeona. Nakumbuka hadi nilitoka watu waambia wewe huyu ndo mama, kwa nini usioe? Ambia relaxing, mchezo unaendelea nigga. So I was learning a lot kwenye ile scene. Kwanza nimshukuru director wetu bana. Moja ya kitu ambacho kilinisaidia ni kwamba tulianza maandalizi mapema sana. So nakumbuka tukiwa ghetto mpaka rafiki zangu akaniambia, kaka, nyinyi mna jambo lenu na huyu Mariam, sababu zilikuwa zinapigwa simu nyingi sana usiku. Ya tuza tukaanza ile saa 4, mnapiga simu mpaka saa 8. Ni kusifiana tu mo. Midomo yako ni kama nyororo.
Sulemani anasema mke mwema nani awezaye kumwona?
Ha?
Kima chake chapita kima cha malijani, afanana na melekebu za biashara.
Nachoka mimi, nachoka.
Mumewe hataacha kumwamini.
Ah!
Ikimbi, hii ligi ulioingilia haihitaji hata mashabiki.
Oh, boss.
Njoo nikupe siri. Usiamshe mapenzi kabla ya wakati wake.
So ile ilitusaidia sana kujenga chemistry, umeona. Kama mnaona, sema sasa ndugu yangu kwa vile tu haukuwepo, lakini utapata fursa. Kuna muda nilikuwa namkiss Mariam. Oh, usichukulie poa. Kwa hiyo ile ya kujenga chemistry ilitusaidia sana. So I think ni kati ya kitu ambacho kilinijenga sana na sitakisahau. Kuna role moja nilikuwa natakiwa nimfokee bwana.
Una mimba?
Ila ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mtakawati? Mariam. Na kwa nini uliniruhusu nije kwenu Mariam? Mariam una mimba? Kumbe Mariam wewe ni mzinzi.
Wewe mimi mzinzi nimeanza lini?
Usiniambie hivyo Mariam. Umeupata wapi ujasiri wa kuja ofisini kwangu Mariam? Nafanana na wanaume wapumbavu eh?
Sasa mimi by nature so mtu wa kufoka sana, kama nilivyoambia, mimi mtu wa mapenzi as you see. Sasa mambo za kufoka kidogo da. Umeona? Alafu sasa mimi Mnyamwezi, mimi siaminiki kuacha. Sisi tunabembelezaga. Umeona? So ilikuwa inanisumbua. Nakumbuka hata tukiwa tukifanya mazoezi na Mariam, ananiambia, wewe mbona ufoki? Naambia wewe sijuagi mimi mambo za kufoka hizo mapenzi. Aba. Kuna miausho fulani alikuwa ananiletea. Kuna muda alikuwa mjamzito, so tunampeleka akajifungue bwana. Sasa kuna muda tunamshika tunamwona anatukataa kabisa. Sasa mpaka tukirudi backstage namwambia vipi, anasema mimi nimechoka na nyinyi hamnielewi, mnanishika kwa nguvu. Mwambie
Mungu atakusaidia.
Dada afu makelele watu wamelala.
Jikaze Mariam. Jikaze mpenzi wangu. Pole. Pole Mariam.
mwa mikono yenyewe hii unaona kabisa na kwa hiyo ilikuwa inanikata kiasi kwamba nakumbuka kama mara mbili hivi nilikuwa nimemletea noma backstage. So ilikuwa ni experience fulani, lakini it was good.
The King and the Code kwa upande wangu mimi binafsi kama Lugano, hii ni utumishi, yani ni utumishi kabisa. So I remember hata wakati na pray part yangu, kuna kitu nilikuwa nimejifunza. Kuna muda ilikuwa inatoka kabisa au feel kabisa unaigiza, unaona kabisa hii ninachokifanya hapa, we are winning the soul. So huu kwetu ni mlango kwa ajili ya vijana wengine, kwa mjue Mungu. So I think hicho ndio kitu pekee kwenye The King and the Code, kitu ambacho mimi binafsi nime experience, na hii ndio ina maana zaidi kuliko vitu vingine. Message ya kwanza ambayo nilikuwa natamani watu waipate kwenye The King and the Code, ya kwanza, watu waone ule usamani wa Yesu. Biblia inasema Yesu aliona si kitu yeye kuwa Mungu, akaamua aje kwa namna ya ubinadamu. So unaanza kuona huo mchakato wa Yesu. Yote Yesu ameanza ni kumtafuta mwanadamu. So kitu cha pekee ambacho nataka watu wajifunze ni salvation, wokovu. Waone huo mchakato, waone kiasi gani Yesu ambavyo anayathamini maisha yetu, waone ule upendo wa Yesu kwa mwanadamu. So that is. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu The King and the Code, iko pale mjini YouTube. Pia tuna website yetu bwana, www.thekingandthecode. Waina kuhusu sana bwana. Sema yajayo yanafurahisha, usipange kukosa. It is done.